Hujambo, ni kukaribisha kwa mara nyingine kuifuatilia Dems Media. Mimi jina langu ni Abdul Juma. Moja kwa moja tuangazie katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako katika usiku wa kuamkia Jumatatu tarehe 1 Julai 2025 wanamgambo wa Wazalendo waliwakamata makamanda wawili wa kundi la waasi la AFC M23 katika eneo la Misinga ndani ya wilaya ya Walikale, Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa vyanzo vya wenyeji wa eneo hilo, maofisa hao ambao majina yao bado hayajajulikana walinaswa walipokuwa wakisafiri kati ya vijiji vya Kirumburumbu na Muhuli. Baada ya kutiwa mbaroni, walihamishiwa haraka hadi makao makuu ya Wazalendo yaliyoko Buhimba. Hadi sasa hatima ya maofisa hao haijulikani. Hali hii imezusha taharuki kwa kundi la AFC M23 ambalo limeanza msako mkali ndani ya misitu iliyozunguka eneo hilo ili kuwanusuru makamanda wake, lakini juhudi hizo hazijazaa matunda. Katika kile kinachoelezwa kuwa ni hatua ya kukata tamaa, waasi hao wamewalazimisha wakulima wa eneo jirani kuacha shughuli zao na kushiriki kwenye msako huo kwa nguvu, jambo ambalo limeongeza hofu na hali ya sintofahamu miongoni mwa raia. Tukio hilo limeonyesha wazi kuendelea kwa mapigano na udhaifu wa hali ya usalama katika wilaya ya Walikale, ambapo raia wa kawaida wanaendelea kuathiriwa na migogoro ya kivita kati ya makundi hasimu. Wakati hatima ya makamanda waliokamatwa bado haijulikani, operesheni hii ya Wazalendo inatazamwa kama ishara ya dhamira yao ya kuendelea kupambana na waasi wa AFC M23 ambao kwa mujibu wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda. Hii ni Dems Media na mimi ni Abdul Juma. Usahau kusubscribe, like na kushare na wengine habari hii. Asante, bye bye.